Say aye. Aye. As many as of the contrary opinion say nay.
Akikutana na viongozi mbalimbali ikiwemo wataalamu na wanabiashara nyumbani kwake Mwanyani, Kiima Kimwe, kaunti ya Machakos, mgombea ugavana kaunti hiyo Nzioka Waita amekashifu uongozi wa kaunti ya Machakos akiwalinganisha na viongozi wa kaunti za Makueni na Kitui kwa kila amesema kuwa viongozi wameimarika kimasomo.
Machakos kuna shida na kuna shida ya uongozi, na ukiona vile tumepangwa na vile siasa yetu imepangwa, mjue ya kwamba iko njama ya kutumaliza, kwa sababu ukienda Makueni na ukipatana na ndugu yangu Junior na atakwambia, "Listen to wisdom speaking, a man with two degrees, a senior lawyer respected in the whole country," amechaguliwa huko. Ukivuka unaingia Kitui, Professor Dr. Malombe, PhD, former governor, mtu ambaye anaheshimika Kenya yote, one of the authors of the constitution, amewekwa huko. Hapa kwetu, hapa kwetu, wacha hata maneno ya Sindwele, anza kwanza na senator.
Akionekana kumsuta kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka, Waita amesema kuwa Kalonzo anajaribu kumuidhinisha Wavinya Ndeti akiwa na lengo fiche, akiwataka wakaazi kutokubali kupendekezwa viongozi.
Kalonzo has made a decision that Wavinya Ndeti must be the governor of Machakos because the plan is to destroy Machakos, is to loot Machakos, is to make sure that he uses the money from Machakos to finance this delusion he has that he can be president by himself. I can tell you because I have sat in that office, nobody becomes president by themselves. They are made president. You are made president by the people who you have honored, you have respected, and they can trust you. Nobody trusts that man. Na nitakwambia hivi, hiyo ndio mpango. And that is the honest truth, and I'm not scared of saying it. One of the advantages of my candidature is I don't owe anybody anything. So I don't care.
Hata hivyo, wakazi hawa wa Mwala wameahidiwa mpango mzima wa maendeleo ikiwemo barabara na maji, yote akiahidi kuwatendea wakazi wa kaunti ya Machakos iwapo watampa kibali kuliongoza kaunti hiyo katika kura za Agosti 9.
The story of water. We have looked at water, and water is, the solution is not one, it is many. It is not one solution. You have talked about many projects, but for me, my solution is as follows.
Brian Nzioki, Undugu TV.